Wapi? Mimi nimeshalala naye, ni rahisi kwangu kulala naye mara ya pili. Ah, Lulu, sidhani kama unachosema ni sahihi. Henry, hebu tuambie, mwanamke ambaye umelala naye na ambaye hujalala naye, ni yupi anakuwa na thamani sana kwako? Haya tueleze Henry.
Mi ninavyojua siku zote kitu kipya ndo huwa kina thamani, alafu kisha ndo unaanza kuangalia ni kipi chenye ubora, cha zamani au cha sasa.
Hujui vitu vingi kuhusu Kenny. Kwanza hujui udhaifu wake uko wapi. Nadhani ulimtega kwa njia nyingi sana na hakuna hata njia moja kati ya hizo iliyoweza kutiki. Sasa uchaguzi ni wako. Ni plani hii. Mimi niingie tumpate wote Kennedy au wewe uingie tumkose wote.
Mimi nafikiri Lulu aanze, akishindwa ufuate wewe.
Kitu ambacho hamuelewi ni kuwa Kennedy hawezi kutengwa tena na Ashu. Yaani mkinielewa hicho mtaelewa namaanisha nini.
Na hapo ndo umeongea point.
Na wewe sasa uko upande gani, wa kwake au wa kwangu? Basi Ashura aliingizwa ndani na Kennedy. Kisha Kennedy akamvua shati yake ile ya mabega wazi, akaitupa chini. Akaenda kabatini, akaanza kutoa nguo zake za ovyo ovyo zote, akawa anazitupa chini. Alipomaliza kuzitoa akazibeba, akatoka nazo nje, rundo kubwa. Alirudi ndani akachukua galoni ya mafuta ya taa, akatoka nje akazimwagia zile nguo na akarushia njiti ya kiberiti pale, ambayo hiyo ikaunguza na kuziteketeza nguo zote. Alirudi ndani na kumtizama Ashura aliyekuwa anavaa mtandio wake baada ya kuivua sketi yake. Akamwangalia tu. Ashura aligeuka na kukutana na Kenny akimtizama, akamwambia,
Kuanzia leo hakuna kutoka kwenye hii nyumba, sawa?
Sawa.
Na nisije nikakukuta umenunua tena nguo za ajabu ajabu tena, maana nitakuzibua.
Sawa. Umemaliza?
Kumaliza nini?
Sasa kuanzia leo ukinikuta na mwanaume yeyote ukampiga kama ulivyompiga na kumuumiza bosi wangu na Dr. Kevin, basi tambua kuanzia siku hiyo hiyo uhusiano wangu mimi na wewe utakuwa umeishia hapo hapo. Kwa hiyo chunga sana wivu wako na vipigo vyako.
Umeniambia nini eti? Umeniambia nini?
Cha kukuongezea, ukitoka tena ndani ya hii nyumba usiku, ukirudi hutanikuta. Nipishe, nataka nioge.
He? Eti nikimpiga mwingine ananiacha.
We Ashura, nakwambia nikikukuta umesimama hata na mwanamume yeyote yule barabarani, nakwambia nitampiga hata mawe, na nitaona sasa, nione utafanya nini. Ndio utajua sasa kwamba mimi ni kichaa. Ona nichezea mimi.
We, hebu usiniletee uwivu wako hapa na ukichaa wako huo. Hebu ingia huku bafuni uje uoge.
Ashu, unajua unataka na wewe nikupige?
Utakuja kuoga au utaendelea kupiga kelele hapo?
Kuingia naingia
Ndio umekuja bafuni? Ona ulivyomjinga, kitu kidogo tu kinakutuliza kelele zako zote.
kidogo, lakini kitamu. Nakupenda sana mdogo wangu.
Nakupenda sana cha wivu wangu.
Ugomvi baina yao uliisha kwa namna hiyo, na ilipotimu saa 8 za mchana, Kenny meseji iliingia katika simu yake. Na meseji ilikuwa ikisema siku zimeisha, tuletee huo ushahidi. Hiyo meseji ilikuwa inatoka kwa Razaki. Basi Kenny akamtazama Ashura ambaye alikuwa bado yuko busy tu na kutazama TV. Ah, hii movie kiboko. Ah, si Razaki huyu. Anasema siku zimekwisha, tuletee huo ushahidi. Utanisamehe Ashu. Ninafanya hivi kwa ajili ya taifa langu na pia kwa ajili ya kumwokoa mzee huko aliko. Aliinuka na kuelekea chumbani, kisha akachukua kamera na kuanza kuiplay baadhi ya video ambazo alishawahi kuzichukua. Aliwahi kumchukua baba yake na Ashura. Alivaa suti na kuweka kamera yake ndani ya koti, ndani ya mfuko wa koti la suti. Alifika sebleni na kuita,
Ashu,
He, makubwa leo. Haya, unaenda kupokea wapi kipaimara?
Unajua unakuwaga na dharau sana wewe jogoo.
Nakutania. Haya, unaenda wapi?
Nimeitwa kazini.
Wapi?
Sio kule nilikoacha kazi, hapana. Ni sehemu nyingine mpya. Vipi, naonekanaje?
Unarudi saa ngapi?
Unaogopa wataniiba au?
Hapana. Unarudi saa ngapi bwana?
Naenda kukabidhi tu, alafu nitarejea. Kama nitachukua masaa mengi sana basi matatu.
Saa 1 usipokuwa nyumbani, usinilaumu usiponikuta.
Aki, saa 1 nitawahi kuja. Kabla ya muda huo nitakuwa nimesharudi. Nenda zangu sasa.
Sawa, Mungu akutangulie.
Amina.
Kenny akiwa amefika katika hedikota za jeshi, simu yake iliingiza video fupi. Aliifungua ile video, ilikuwa ni klipu fupi iliyomuonyesha Ashura akiwa amefungwa vizuri kwenye kiti na huku damu zikimtoka kichwani na mdomoni akiwa amefungwa kwa plasta. Alishangaa na kuplay tena upya ili aitazame kwa makini. Na mara simu yake ikaita muda huo huo. Alipoipokea simu, alisikia sauti ya Ashu akiomba msaada. Kennedy, Kennedy nisaidie. Wape hicho wanachokitaka, wataniua.
He? Si Ashu huyu? Hapana, hii haiwezekani. Halo?
Kennedy, nisaidie. Wataniua eti. Wape hicho wanachokitaka.
Halo?
Hiyo kamera unayotaka kukabidhisha ndiyo tunayoitaka.
Kapteni Kenny, mkuu anakuita. Yaani hapo hawezi kusaliti nchi yake na pia hawezi kusaliti hisia zake. Hapo sasa ndo nataka nijue atafanya nini. Angejua tunamwangalia kama picha hapa. Da, huyu sasa hivi hisia tu ndo zinamuongoza.
Hebu tusubirie, huenda akafanya jambo lingine zaidi. Hapa niliposogea ni mbali kidogo. Hebu ngoja niipige hii namba walionipigia hii, nione wanasemaje. Da, sasa namba yenyewe mbona iko busy? Halo, umefanya vizuri. Sasa washa gari lako na uache simu yako on. Fuata barabara hiyo hiyo tu. Kennedy alifanya kama alivyoagizwa. Akaingia ndani ya gari akawasha, akaondoka. Na nyuma yake kulikuwa na mtu akiwa yuko kwenye pikipiki ambaye amevaa helmet pamoja na kifaa cha simu kikiwa sikioni mwake. Kenny akawa anarekebisha kioo akiamini kabisa yule aliyekuwa akiongea naye ni mtu ambaye anamuona kabisa. Basi walifika traffic light na Kenny akawa na umakini sana kuangalia ni nani ambaye atakuwa na simu sikioni. Pale dereva pikipiki alimsalimia na Kenny aliitikia kwa ishara tu, na akaona yule mara taa za barabarani zikaruhusu. Magari yakaanza kuondoka na Kenny akaongoza barabara moja kwa moja kama alivyoelekezwa. Najua unafanya bidii kunitafuta, lakini huwezi niona wewe. Wewe kama unamtaka mkeo, fanya marekebisho. Maelekezo yote unayopewa wewe yatimize. Nitafanya yote, lakini na nyinyi pia mnihakikishie mke wangu atakuwa salama. Fuata maelekezo. Mimi sipokei simu.
Mfanyeni kama muasi na taarifa zake zitolewe kwa maaskari wote wa barabarani na azuiliwe. Lakini hayo yote ni ya nini kama ni maigizo tu? Unachotakiwa ni kufuata agizo na sio kuuliza kwa nini.
Razaki alimtizama baba yake na Ashu katika namna ambayo ilionyesha wazi hajaridhishwa na agizo alilopewa alifanye. Razaki akaanza kuchukua simu yake iliyokuwa mezani na Mzee Muhammad akamkataza asiichukue, aiache pale pale. Mzee Muhammad badala yake aliingia kwenye chumba cha mawasiliano na akatoa taarifa ya kwamba askari wa barabarani wote wawe na taarifa wamkamate, azuiliwe kwa namba za usajili ambazo alizitaja pale. Aliwaeleza maaskari ya kwamba anatoroka yule mtu, yani Kennedy, anatoroka na nyaraka muhimu sana za serikali.
Lakini Keni akiwa barabarani, akiwa hajui kama anatafutwa kama mhalifu ambaye ametoroka na nyaraka za serikali, alikuwa akishangaa mbele yake anaona beria za polisi. Akajiuliza, wanataka nini hawa? Alichomoka jamaa wa gari ya nyuma, yani gari ya nyuma ya Keni, na akaenda kule mbele kuangalia shida ni nini. Alipokuwa anarudi, Keni akamuuliza akiwa dirishani pake pale kwenye gari yake, akashusha kioo akamuuliza, kuna tatizo gani huko mbele? Yule jamaa akamwambia, kuna jamaa ametoroka na nyaraka za serikali, kwa hivyo mapolisi hao ndo wanataka kumkamata. Keni aliposikia hivyo alishtuka, akashangaa, nyaraka za serikali? Alichokifanya, akachukua kamera yake akaiweka mfukoni, akachukua na simu yake akatoka nje ya gari ili kusogea kule mbele kwenye maaskari ajue ni nani anayetafutwa na nyaraka za serikali, ni yeye au ni nani. Akaenda mpaka pale palipo na maaskari wengi. Plate namba T 678 ASZ nyeupe. Alimkuta askari mmoja akiishilia kutaja namba za gari hiyo kumtajia mwenzake, na hapo hapo Keni akajua kuwa ni yeye ndo anatafutwa kutokana na namba za gari yake kutajwa. Hapo hapo Keni akatoka mbio mbio, akaondoka, akachomoka pale, akaondoka akaenda mahali ambapo alinunua sweta moja refu pamoja na kofia, yani kapelo na miwani. Akaipigia simu ile namba, nielekezeni mpo wapi, maana serikali imeshaanza kunitafuta. Alikata simu mtu yule aliyekuwa anaongea na Keni kwenye simu, na yule alikuwa ni Fadhila ambaye alikuwa ameweka magic voice, yani ameweka sauti nyingine tofauti ambayo ni ngumu kuitambua. Basi akakata simu, akampigia mzee Muhammad.
Halo,
Keni anasema anatafutwa na serikali, inakuwaje kwani?
mwelekeze katika location ambayo sio sahihi, na kama ikifika saa 9 alasiri bado hajafanikiwa kuingia katika mikono ya polisi, basi mwelekeze katika location sahihi ambapo atamkuta Ashura.
Haya, Fadhila akawaza, acting gani hii sasa, mtu anatafutwa na maaskari namna hii? Alituma location ya mbali kabisa na mji na kisha akazima kabisa simu yake. Mungu amsaidie tu asiweze kukamatwa. Keni akiwa barabarani tena kwa miguu, alipita njia za vichochoroni akielekea kwenye ile location alikoelekezwa. Alitembea kwa muda wa masaa si chini ya 3, na alipofika sehemu alipoelekezwa hakukuta mtu. Alikaa chini na kisha akameza mate, maana alikuwa amechoka sana na kiu ilikuwa imeshamkamata, njaa pamoja na uchovu vyote vilikuwa vikimwandama. Aliendelea kuipiga namba ile ambayo ilikuwa ikimwambia tu kwamba bado iko bize. Basi alikaa chini kabisa na mara akaanza kusikia michakacho kama sauti za miguu kutembea, watu wakitokea nyuma yake, ambapo kuna kapori na kuna nyumba kuukuu pale. Aliinuka haraka na kukoki bastola yake, kwani alihisi kabisa hayuko sehemu salama. Basi naomba tuishie hapa kwa leo. Karibu katika sehemu nyingine inayofuatia ya simulizi yetu nzuri ya Mchepuko wa Mke Wangu. Asante kwa kuwa nasi mpaka mwisho, na kama wewe ni mara yako ya kwanza kuangalia video zetu, ninakuomba bonyeza hapo sehemu ilipoandikwa subscribe katika simu yako, na kisha itatokea kengele. Bonyeza na hiyo kengele. Hiyo itakuwezesha wewe kupata notification ama kupata taarifa pindi tutakapoleta video zingine. Asante kwa kuwa nasi mpaka mwisho. Kwa heri.